Nchini. Mbio hizo zitang'oa nanga rasmi, zitafunguliwa papa hapa jijini Nairobi, kisha zielekee hadi Naivasha. Nijiunge basi na moja wa madereva hapa nchini, Timothy Kinoti, ambaye anajiandaandaa kujitosa uwanjani kupeperusha bendera ya Kenya katika mashindano haya ya WRC Safari. Je, gari lake likoje? Dereva msaidizi ametoka Uganda. Je, kuna uwiano? Wanazungumziaje awamu ya mwaka huu ya mbio za magari za WRC Safari? Alijiunga basi na mwanahabari mwenzangu Davis Mberi ambaye alimtembelea karakarani akiangalia gari na kuzungumza mawili matatu kuhusiana na madereva wa Kenya na azma pia ya madereva wa Kenya katika awamu ya mwaka huu mbio hizo za magari. Davis Mberia.
Zimesalia siku chache mashindano ya mbio za magari makala 2025 ya WRC Safari Rally kuweza kuandaliwa eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Madereva humu nchini wanaweza kunoa makali yao kwa ajili tu ya kushamiri, na baadhi ya hao madereva ni dereva Timothy Kinoti ambaye atakuwa analenga kuweza kung'aa katika mashindano makubwa yake ya kwanza, na atakuwa anasaidiwa na dereva msaidizi kutoka nchi ya Uganda. Nitakuwa nazungumza nao sasa hivi ambapo wanaweza kulifanyia gari lao angalau majaribio katika eneo hili la Lisa Farm, kaunti ya Machakos, kabla tu ya kuweza kuelekea kule Naivasha ambako watakuwa sasa wanaingia katika usukani kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 23. Karibu zaidi kwenye KTN Zilizala Viwanjani, dereva Timothy Kinoti. Tuanze tu, hali vipi, maandalizi yakoje bwana upande wako?
Asanteni sana kwa kuja leo kutuhoji na kuja kuona ile kazi tunafanya hapa. Si tumefurahishwa sana ya kwamba tuliqualify kuja kufanya hii Kenya National Rally Championship under the WRC event yenye inaenda kufanyika hii wiki, na yeah, tunaamini ili gari letu Toyota RunX two wheel drive litamanage kufanya mambo hapo. Yes.
Toyota Runx two wheel drive, mbona ukaamua kutumia gari hili katika mashindano haya na si aina nyingine ya gari?
So jambo la kwanza tulikuwa tunataka kujua ni kuexperience rally, na I think kwa two wheel drive is the best entry ndio uweze kufahamu what it means to be in a rally, na tukachagua specifically hii Toyota RunX 2ZZ engine sababu tumeweza kuona, tumefanya utafiti wetu na tukakuja kuona ni gari ya kwamba iko very competitive, imefanya rally hapa Kenya na hata nchi za majirani imeweza kufanya rally kadhaa na ikaweza kuwin two wheel drive championships. Yes.
Pakubwa ni mabadiliko yepi ambayo umefanyia gari lako?
So kwa upande ya engine, hii gari hatujafanya chochote kile, tuliacha vile vile ilikuwa. So tuna run on original and stock engine and gearbox. Suspension tumeweza kuchange a little bit ndio iweze kuhandle gravel na iweze kukua gari ya kusimama vizuri kwa high speed, sababu tunataka kuona ili gari ikienda speed kama 100 plus kwa gravel ndio tuweze ku maintain our position.
Umezungumzia kuhusiana na wafadhili kuja ndani kuweza kukupiga jeki, lakini pia ukazungumzia kuhusiana na mabadiliko ambayo umefanyia gari hili. Kwa yule ambaye anafuatilia zaidi mashindano hayo na anakufuatizia zaidi, atajiuliza bwana, gharama iko vipi, senti ngapi ambazo umewekeza ndani?
Kwa two wheel drive, kila hizi magari hizi zote ziko at different cost price, but I think kwa two wheel drive is one of the cheapest you could get to. So mtu mwenye anataka kujua cost ni nini, two wheel drive ni ile ile tu. Na wale watu wanatusaidia sana sana kabisa, tuko na mafadhili wawili wenye wamejitokelezea apart from our family finances. Fadhili wa kwanza ni Galana Energies and Enoch Lubricants. Hao wameweza kutupatia mafuta yenye tutatumia na fluids zozote zile. Walituambia whatever you need in terms of fluids, we have them. Wametupatia na tumeshukuru sana. Wafadhili wa pili mwenye ameweza kutushika mkono ni Precision Automotive, wako hapo Kilimani. Kazi yao ni kuunda magari na wameweza kutupea spares zote zile tunahitaji kutumia kwa hili gari letu, na hiyo imetusaidia sana jameni, wacha nikueleze. Zile spares wametupatia tumeweza kuzitumia na tumepata zingine zenye tutaenda nazo pale Naivasha. Twawashukuru sana. Yes.
Tutakuwa unashiriki katika kitengo cha KNRC na pakubwa humu ndani ni Mashindano yako ya tatu kabla tu ujimwae kuweza kushiriki mbio hizi za magari bwana. Umeweza kudurusu kidogo kuhusiana na madereva ambao utakuwa unamenyana nao?
Tumeweza kuongea na fahamu kwa madereva kadhaa wenye wako hapa, especially wa kutoka hii nchi. Tunajua wengine wanatoka nchi za majirani na ng'ambo pia wenye wamekuja hapa. Na ukweli venye umesema, hii ndio event yetu ya tatu kufanya na hili gari. Ya kwanza tulifanya ilikuwa pale Nanyuki, inaitwa Jimmy Heather Hayes Rift 1000, ambaye tuliweza kufanya kwa siku 3 na tukamaliza vizuri sana, ikatumotivate tukafanya another event hapa few weeks ago pale Twisty Corner, na ikatuambia, jameni, hili gari linaweza, tunaweza, wacha tujaribu hapa.
Tunaweza.
Na tukapewa, watu walituamini wakasema, hata nyinyi tunaona mnaweza fanya, tukasema wacha tujaribu. Na hivi sasa nikaweza kupata msaidizi mzuri sana anaitwa Mildred, ambaye ni co-driver ama navigator mwenye ako very well decorated kutoka pale Uganda, na akafurahia sana kuja ndio tufanye safari, na hii si safari yake ya kwanza kufanya hii nchi.
Mashindano mengine baada ya pale?
Yako mengi, tunataka kufanya quite a number of local events, na soon najua tunaweza fanya na Mildred event ingine hapo inaitwa Rift 1000, itakuwa Voi in May tarehe 1 hadi 3 hivi. Tunataka kufanya na ako interested tufanye hiyo pia. So tunatarajia kufanya quite a number of these different events kwa hii nchi yetu, na wafadhili wetu wamesema tuendelee, tusonge mbele.
Tusonge mbele. Huyo ni Timothy Kinoti, baadhi ya madereva wa humu nchini ambao watakuwa wanashiriki makala ya mwaka huu ya mbio za WRC Safari Rally. Ameweza kuapa kwamba liwe liwalo, lazima aweze kuwanogesha mashabiki kiasi cha kuwaonyesha kivumbi wa pinzani wake. Nitakuwa nazungumza pia na dereva msaidizi ambaye amemwagia sifa kochokocho bwana, eti ni binti kutoka Uganda ambaye ana wasifu mkubwa na hasa ameweza kuonyesha matokeo mazuri katika mashindano ambayo ameshiriki na madereva tofauti wakiwemo wa nchini na kule nchini Uganda. Utaniruhusu mtazamaji kuweza kutumia lugha ya Kimombo nikiweza kufanya mahojiano naye. Welcome on KTN Zilizala Viwanjani. Let's just start with your name and of course being part and parcel of Timothy Kinoti as his navigator. How is it when it comes to the preparations?
My name is Mildred Chibuka, navigator from Kampala. I've always wanted, before I retire, I've been here for quite a number of years. So I was like, before I retire, to get a rookie to have fun with him. And I'm happy he gave me the opportunity to sit in the other seat and take him on. Yes.
How do you take over the car you're using this time round in WRC, which is a Toyota Runx two-wheel drive?
Well, I last sat in a two-wheel drive 10 years ago, and actually with Sami Nyori in Rwanda. And by then they were doing dog box in a two-wheel, and it was quite fun. But I didn't know what to expect, but what I've seen, it's good. It's good. We can handle it. We can do affordable speeds, good speeds. If we can do 145, 160, we were trying to do some testing and we were going as far as 150. But in a two-wheel, I think 145 will be good. We are here to finish, and we would like your prayers because it's quite a journey ahead of us, and we know we shall make it. Yes.
Tough terrains awaits you in Naivasha. You've been in different, of course, terrains when taking part in different competitions. How do you see Kenya's terrain maybe?
Comparing to Uganda and Rwanda, Kenya's terrain is different. Black soil, quite technical. Then there is that sand, quite technical, but I've done rough. I've done rough before, rough, what they call rough. So I'm not scared.
Timothy has been seen as the fast rising driver in Kenya. Maybe how unique is he comparing to other drivers you've worked with in the country and maybe across Africa?
He's resilient. He picks up fast. He's not scared of attacking. There is where we say attack. Now, it's upon you to do gear 5 or 6, whatever. I love to appreciate our Sponsors, Galana Energies and Precision, for the hand of financial hand they've extended to us. If they weren't the ones, we would be here. We wouldn't be here.
To everyone who will be thronging to Naivasha, including Ugandans who will be coming all the way to Naivasha, what can you tell them?
Well, Ugandans are crazy rally fans. They are petrolheads. They love rallying. You just set a track and tell them there will be 1 or 2, 3 cars. They will be there. You will find them there. They will. You don't have to shout like, hey, you come. No, you will find them there.
Your parting shot, maybe in Luganda.
Nsanyuse nnyo okubeera wano.
What does it mean?
I am so happy to be here. And tune in to KTN and you will have the full story of whatever is going to happen.
Thank you so much and all the best.
Thank you.
Huyo ni Mildred ambaye ni dereva msaidizi wa hasa Timothy Kinoti ambaye atakuwa anashiriki mashindano haya ya WRC Safari Rally. Kumbuka kwamba kuna vitengo tofauti katika mashindano haya ikiwemo Rally 1, Rally 2 na Rally 3, sawia pia na kitengo cha KNRC. Na pakubwa humu ndani tutakuwa tunashuhudia kuona kwamba madereva wanaweza kutamba, hasa madereva wazawa wa humu nchini. Tunawatakia kila la heri, na alivyosema Mildred, utaweza kututegemea pakubwa KTN kukuletea matokeo na matukio jinsi mashindano hayo yatakavyokuwa yanaendelea eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, kuanzia tarehe 20.